Ni jambo kubwa na tunamshukuru Mungu kwamba jambo hili limeisha vizuri, na sisi kwa kuwa ndo mwanzo wa msimu tunaamini tumeanza vizuri.
Watu wengi mara baada ya mchezo wa Singida walizungumza wakasema Simba hawezi kumfunga Yanga. Pengine mlikuwa mnazungumza nini na wachezaji wenu nyinyi kama viongozi?
Wachezaji wapo katika commitment zao za kawaida, kwa maana kwamba wanacheza kulingana na mafundisho ya mwalimu, lakini haijawahi kutokea kwamba wachezaji wetu wakiwa hawako katika hali ya kutegemea kupata ushindi. Mara zote timu inashindana kuweza kupata ushindi. Matokeo ni kitu kingine ambayo leo tumepata ushindi, tunashukuru Mungu.
Waswahili husema nyota njema huanza asubuhi. Pengine ngao ya jamii inakwenda kuashiria kitu gani kwenu?
Ngao ya jamii inaashiria mwanzo mzuri na tunategemea kwamba tungeweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano yanayofuata. Mwaka huu sisi tuna mashindano mengi, kwa maana kwamba tuna kombe la FA, tuna kombe la ligi, lakini pia tunaenda kushiriki mashindano ya Club African Championship na tutakuwa na Super League. Kwa hiyo tuna mashindano manne makubwa ambayo tutaendelea kushiriki na naamini tukiweka nguvu za pamoja pamoja na mashabiki wetu tutafika vizuri.
Nyie kama viongozi mnajisikiaje mpaka hivi sasa mmesajili wachezaji lakini mpaka sasa hivi waonekana kufiti kwenye mfumo wa mwalimu? Hii inawapa faraja gani?
Swala la kufiti au kutokufiti ni swala pana. Wachezaji hawa wametoka kwenye pre-season na technically pre-season wanafanya mazoezi ambayo yako more intense. Kwa hiyo wanahitaji muda zaidi kuendelea kufanya mazoezi ya kawaida, kuwarudisha wao katika hali ya kawaida. Nadhani hilo ndio problem kubwa ambayo wanaikabili. Tunaamini kabisa baada ya mechi 4-5 zinazokuja timu itaendelea kufanya vizuri.
Wape neno wana Msimbazi.
Tunaendelea kupokea maoni na maelekezo yao, waendelee kuunga mkono timu yao wanayoipenda na sisi tuko tayari kushirikiana nao. Tunawashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Asante sana.